Na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said leo alikuwa anazungumza na wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, akasema kwamba kuna big surprise. Sasa tutakuwa tunasubiri surprise gani ambalo rais wa Yanga leo anataka kuwaonesha mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya Young Africans. Kumbuka kwamba wako katika kipindi cha usajili. So alizungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kutambulisha wachezaji watatu wapya ambao wanajiunga na klabu ya Young Africans kwa msimu ujao 2026 2027. Hao tu aliwataja, amesema kuna wachezaji watano watasajiliwa kigeni, lakini yeye kawatambulisha wachezaji watatu hii leo. Wa kwanza kabisa kumtambulisha mchezaji ni mshambuliaji kutoka nchini Senegal na Ufaransa na raia pacha ujamaa. Anacheza katika nafasi ya ushambuliaji, anajulikana kama Cheikh Ibrahima Toure. Cheikh Ibrahima Toure ndiye mshambuliaji mpya akienda kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube aliyeondoka katika kikosi hiko cha klabu ya Young Africans na kurudi nchini kwao katika timu ya Hard Rock ya nchini humo. Mchezaji wa pili ambaye Engineer Hersi leo amesaini naye mkataba na kumtambulisha live alikuwa anajulikana kama MVP kutoka pale Zambia, Albert Kangwanda. Huyu anacheza katika nafasi ya winga wa kushoto. So utaona tu lile eneo lote la mbele limefanyiwa maboresho makubwa sana kuelekea katika msimu mpya wa 26 27. So Albert Kangwanda ni mwananchi. Mchezaji wa tatu kutambulishwa naye anacheza winga ya kulia, anajulikana kama Hussein Zakuani. Ni raia wa Komoro, ameletwa katika klabu ya Young Africans kuja kuongeza nguvu pia katika upande wa kulia wa Young Africans. Aha, kwa hiyo sasa hilo ndio baraa ambalo engineer amelitangaza hii leo akiwa live kabisa. So wale wenzangu na mimi basi na nyinyi jiandaeni kuangalia na kuwatazama wachezaji hawa. Je, wataonesha katika usajili huu ambao Young Africans hawajatumia mbwembwe sana, lakini pia wameuficha vibaya mno kwa sababu tetesi nyingi hazikuwataja hawa wachezaji ambao wametambulishwa hii leo. Bado wachezaji wawili, ni wachezaji gani? Tuendelee kusubiria.